Habari za wakati huu moja kwa moja mtazamaji unayetutazama unatufuatilia pia kwa wakati huu kupitia Kismaty Media, na natumai pia unavyozidi kusubscribe basi utazidi kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zinazidi kutufikia na si tunakusogezea moja kwa moja. Na tukio ambalo kwa siku hii ya leo tumeamua kukusogezea ni kuwa mwandishi wa habari za upelelezi nchini Ghana ameweza kupigwa risasi hadi kufa wakati akiendesha gari kwenda nyumbani baada ya mwanasiasa kuitisha adhabu dhidi yake. Mwandishi huyu anaitwa Ahmed Hussein Suale ambaye ni mwandishi wa Ghana huyu na ni mwandishi wa habari za kipelelezi. Vyombo vya habari vya ndani vinaripoti kuwa watu wasiojulikana wakiwa katika pikipiki walimpiga risasi Ahmed Hussein Suale mara tatu katika mji mkuu wa Accra, na alikuwa ni miongoni mwa wahusika wa shirika binafsi la upelelezi la Tiger Eye na alipeleleza rushwa katika ligi ya mpira wa miguu Ghana. Na taarifa hiyo ya uchunguzi kuhusu rushwa iliweza kusababisha kufungiwa maisha kwa alikuwa kiongozi wa shirikisho la kandanda nchini Ghana. Na BBC African Eye ilifanya makala kuhusu skendo hiyo mwaka 2018 baada ya kupata uchunguzi huo kwa ruhusa mwandishi machachari Anas Aremeyaw Anas ambaye anaiongoza Tiger Eye. Baada ya BBC kurusha makala hiyo, mbunge wa Ghana Kennedy Agyapong alisambaza picha za mwandishi huyo Hussein Suale na kutaka adhabu dhidi yake. Mwanasiasa huyo alisema hivi, akija hapa mpige. Ilikuwa ni kauli ya bwana Agyapong. Anasema kwenye video hiyo iliyochapishwa katika moja ya vyombo vya Ghana kama unavyotazama hapa, na akasema kuwa chochote kitakachotokea mimi nitalipa. Kupitia mtandao wa kijamii, bwana Anas amesema hawezi kunyamazishwa kimya kwa mauaji mwenzake. Bwana Hussein Suale alipigwa risasi mbili kifuani na moja shingoni majira ya saa 5 kamili siku ya Jumatano usiku, taarifa zinasema. Imeripotiwa kuwa mwili wake ulipelekwa katika hospitali ya polisi na atazikwa hivi karibuni. Na mwandishi huyo wa habari za upelelezi ameshirikiana na BBC katika taarifa kadhaa ikiwemo upelelezi wa uuzaji wa viungo vya watu kwa ajili ya shughuli za kichawi huko Malawi, lakini pia matukio ya unyanyasaji waandishi wa habari ni ya nadra sana huko Ghana. Kwa mujibu wa IFJ, mara ya mwisho mwandishi kuuawa nchini Ghana ilikuwa ni mwaka 2015. Kwa hiyo hii imekuwa ni mara nyingine tena kwa mwandishi huyu wa habari ambaye ameweza kuuawa kwa mwaka huu 2019. Basi moja kwa moja taarifa hiyo ambayo tumeamua kukusogezea kwa siku hii ya leo, tuweza kutoa pole sana, pole sana kwa huko Ghana, waandishi wote wa habari wa Ghana na wote duniani kwa tukio hili ambalo limeweza kutokea. Lakini tukiangazia pia taarifa nyingine, kama unakumbuka shambulio lile la hoteli ile ya kifahari huko nchini Kenya ambapo iliweza kuvamiwa na kikundi cha Al-Shabaab kilidai kuhusika na matukio hayo. Hasa sasa hivi hapa hivi ni kwamba watu 9 wameweza kutiwa mbaroni kuhusiana na shambulio dhidi ya hoteli hiyo ya kifahari mjini Nairobi, Kenya, ambapo watu 21 waliweza kuuawa. Washambuliaji wote watano waliovamia hoteli ya Dusit D2 na majengo yaliyokuwa karibu na hapo waliuawa. Maafisa walisema huku msako wa kuwatafuta wale waliowasaidia kupanga shambulio hilo ukiendelea, huku pia mwanafunzi mmoja ambaye alishukiwa aliweza kukamatwa, lakini baada ya uchunguzi ilibainika kwamba sio hivyo. Kundi la Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia limekiri kuhusika na shambulio hilo la siku ya Jumanne. Na kama ulikuwa pia ukifuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa ikionyesha kwamba Al-Shabaab akizungumzia, wakionyesha pia vyeti mbalimbali, vitambulisho vya wale watu waliouawa. Ile klipu sio ya hivi karibuni ya tukio hili la Dusit D2, bali ni klipu ile ambayo ilitoka kipindi kile cha shambulio lile la Westgate. Kwa hiyo wakati huo walizungumza tu, hawakuweza kutoa klipu yoyote. Shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa watu wote waliokuwa hawajulikani waliko wameweza kupatikana. Na ukiangalia watu walitamani sana kujua kwa kina zaidi juu ya uvamizi huu. Hawa wavamizi waliweza kutekeleza vipi shambulio hilo? Ni kwamba shambulio hili ambalo lilianza mwendo wa saa 9 jioni siku ya Jumanne, wakati wapiganaji wanne waliweza kurusha mabomu katika magari yaliyokuwa yameegeshwa kabla ya kuingia ndani, ambapo mmoja wao aliweza kujilipua kulingana na maafisa wa polisi. Na kufikia mwendo wa saa 5 hivi, waziri wa usalama Fred Matiang'i alisema kuwa usalama umeimarishwa katika majengo yote yaliyokuwa katika eneo hilo. Na lakini saa moja baadaye ufyatulianaji wa risasi na mlipuko iliripotiwa katika eneo hilo, na kulikuwa na ufyatulianaji mwingine mkali sana mwendo wa saa 1.
Hata hivyo, maafisa wa usalama waliweza kupekua eneo hilo na kuingia, ambapo walikutana na wafanyakazi walioogopa sana, na alfajiri siku ya Jumatano zaidi ya watu 100 waliweza kuokolewa. Hii ni ramani yenyewe ya hoteli hii ya Dusit D2 Nairobi, kama unavyotazama hapa hivi ikionyesha eneo hili la hoteli ya Dusit D2 na mazingira yake yote kwa ujumla, ambayo yamezungukwa na miti na maeneo mengine kadha wa kadha. Na Kenya imeshuhudia visa kadhaa vya mashambulizi katika siku za hivi karibuni, hususan katika maeneo yaliyopo karibu na Somalia pamoja na mji mkuu wa Kenya. Kwa ujumla watu 700 waliweza kuokolewa kutoka jengo hilo, maafisa wamesema, na 28 kati yao wanauguza majeraha katika hospitali tofauti jijini Nairobi. Na pia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania waliweza pia kutoa pole sana kwa ndugu zetu wa Kenya, vyombo mbalimbali vya habari, hata pia sisi Kismat Media pia tunatoa pole sana kwa ndugu zetu wa Kenya kwa tukio hilo ambalo liliweza kuwapata. Hivyo ulinzi ni vyema kabisa kuweza kuimarishwa. Kumbuka dunia inaweza kuishi kwa amani, watu wote wakiamua kukaa kwa amani. Basi stori hizo na nyingine kadha wa kadha tutaendelea kukusogezea kupitia hapa hapa Kismat Media. Cha kufanya subscribe kwa ajili ya kuweza kupata taarifa kadha wa kadha ambazo zinazidi kujitokeza. Tuko pamoja na tunazidi kuwa pamoja. Rich Voice. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.